Kwa hiyo kikubwa tu mashabiki wetu tuombee dua zao ndo zitaweza kutusaidia na sisi kutupa nguvu kuweza kufanya vizuri katika hatua zinazofuata.
Kapteni John Bocco, mchezo wa mwisho wa Simba mashindano kwa dhidi ya Kagera Sugar kombe la FA. Umepita muda takriban siku 6 hadi 7, Simba hawajapata mchezo utafu wa kuelekea kwa kujiandaa na mashindano haya. Kwa kukaa muda huo takriban siku 5 6, namna gani Simba mmejipanga na kukabiliana na Kaizer Chiefs ugenini mkiwa mmetumia muda mrefu bila mchezo mkubwa?
Sidhani kama itatuathiri. Hiyo iko sana kiufundi kwa walimu, lakini tunaamini maandalizi tunayopata kwa walimu wetu tukopo mazoezini ndio ataenda kutusababisha tuweze kwenda kufanya vizuri katika mchezo.
Kombe la Champions League linaweza likatoa Tanzania.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu.
Huyo ni kapteni ama nahodha wa klabu ya Simba ambapo amepata nafasi ya kuzungumza mawili matatu na sisi wanahabari ambao tulifika hapa mapema zaidi. Huyo ni John Raphael Bocco, unaweza kumshuhudia akiwa anarejea maeneo ambapo wapo wachezaji wote wa Simba wakiwa wanasubiri taratibu za usafiri zianze kufanyika ili na wao waanze safari yao kuelekea nchini Afrika Kusini. Bona TV tuko live kabisa, ama unaweza sema kwa kutumia Kiswahili tuko mubashara kabisa katika viunga vya uwanja wa kimataifa wa kisasa kabisa huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Umeweza kuwaona wachezaji wote wa Simba wakiwa na hamasa kubwa na hari kubwa, na sasa ni saa 7:25 wakiwa wanajiandaa kuanza safari yao. Umeweza kumuona Luis Miquissone, Hassan Dilunga, unaweza kuwaona hapo kina John Raphael Bocco, Pascal Wawa, Chris Mugalu, unaweza kumuona hapo Erasto Nyoni, Francis Kahata Nyambura, Meddie Kagere, Beno Kakolanya na wengineo wote, Larry Bwalya na wengineo. Simba kwa mara nyingine kwamba unaweza kuona baadhi ya viongozi ama baadhi ya waandamizi unaweza kumshuhudia, lakini pia sehemu ya ulinzi ama sehemu ya uongozi, lakini Shabalala unamuona, lakini kocha wa makipa Milton unamuona pale, Suleiman Matola kocha msaidizi wa klabu ya Simba.